Kenya ambapo hakutakuwa na uuzaji wa pombe katika mikahawa na maeneo ya kuuza vyakula kwa kipindi cha siku 30 zijazo. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta anasema kwamba baa zote zitafungwa mara moja kutoka usiku wa leo na kuongeza kwamba zile ambazo zitakiuka agizo hilo basi zitapokonywa leseni zao. Aidha, Rais Kenyatta pia amesema kwamba marufuku ya kutotoka nje kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 alfajiri itaendelea kuwepo kwa kipindi kingine cha siku 30. Mwenzetu Caro Robi anayefanya kazi akiwa nyumbani hii leo amekuwa akifuatilia taarifa hiyo na sasa tunaungana naye kwa simu. Robi, rais ameangazia nini kikuu katika hotuba yake leo?
Naam, Ndoni, kama ulivyogusia hapo ni suala hilo la kujaribu angalau kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona nchini Kenya. Lakini amesisitiza kwamba hakutokuwa na sitisho la shughuli kutokana na kwamba lazima uchumi uendelee, maisha ya kawaida yaendelee, watu wachukue tahadhari. Na akianza katika hotuba yake amesema kwamba wiki tatu tangu kulegezwa kwa masharti ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa COVID-19, Kenya imeshuhudia maambukizi makubwa mno, sasa ikiwa imepindukia zaidi ya visa 12,000, Nairobi ikiwa ni kaunti iliyoathirika zaidi, na kufikia leo kaunti 44 kati ya 47 zimeathirika. Amelalamikia sana kwamba vijana sasa wanaonekana kupata maambukizi ikilinganishwa na kipindi cha nyuma. Kulikuwa na dhana potofu kwamba pengine watu ambao si wa umri ambao wamekula chumvi nyingi pengine hawapati maambukizi. Anasema kwamba matokeo yake sasa wameambukiza wazee wao, na pia amelaumu unywaji wa pombe mabaani kwamba umechangia pia katika kusambaa kwa virusi hivi vya korona.
Naam.
Na mbali na kwamba sasa baa zitafungwa kwa muda usiojulikana, pia pombe haitokuwa inauzwa kwenye mikahawa na mahoteli, na vile vile mkuu wa polisi amepewa mamlaka sasa makubwa tu ya kumkamata yeyote bila ya kujali tabaka analotokea, iwe ni mwanasiasa, iwe ni mwananchi wa kawaida.
Naam.
Kama atakuwa anakiuka maagizo basi atakamatwa.
Naam.
Na vile vile pia kuna kudhibiti mikusanyiko ya umma hasa katika masuala ya matanga na mazishi.
Robi, wengi walikuwa wanatarajia kwamba nchi ingefungwa tena ikizingatiwa kwamba idadi kubwa ya maambukizi imeonekana tangu kulegezwa kwa masharti wiki 3 zilizopita.
Na
Rais Kenyatta amezungumziaje hili?
amerejelea kauli yake ya tarehe 6 Julai alipofanya hotuba ya mwisho kabla ya leo kuwa serikali haiwezi kumfuatilia kila mmoja, kila mtu kujua kwamba anafanya nini ama anazingatia taratibu za kuzuia maambukizi, akisisitiza kwamba ni jukumu la kila mmoja kujilinda na kuwalinda wengine. Hebu tumsikilize.
Serikali haiwezi kuwa kwa mlango wa kila mwananchi. Jukumu ni letu, kila mmoja wetu, kuhakikisha amelinda maisha yake na maisha ya wale ambao ni wapendwa wake. Tusione huu ugonjwa ukiwa ni kitu rahisi, yastahili tu tuangalie yale ambaye yanatendeka nchi zingine, hata nchi ambazo zimeendelea mara 20.
Naam, sauti yake Rais Uhuru Kenyatta. Robi, je, rais ametoa sababu ni kwa nini Kenya inaonekana kuendelea kuathirika na korona inapolinganishwa na mataifa mengine ya ukanda huu wetu hususan wa Afrika Mashariki na Kati?
Naam, amezungumzia hilo kwa sababu anasema kwamba ukiangalia Kenya ukilinganisha na nchi nyingine, kwa mfano Kenya saizi imerekodi watu 280 kupoteza maisha yao kutokana na virusi vya COVID-19. Ukilinganisha na pengine nchi jirani unakuta kuna wengine wamerekodi kisa kimoja, viwili, vitatu hapa na pale. Kenya ina visa 17,000 saizi vya maambukizi. Kuna nchi ambazo hazijafika hata 500. Lakini anasema kwamba kulingana na Rais Uhuru Kenyatta ni kutokana kwamba Kenya ina demokrasia thabiti. Kenya vyombo vya habari vina uhuru wa kuripoti mambo jinsi yanavyotokea matukio bila kuficha ukweli. Hebu tumsikilize.
Tusijilinganishe na kusema oh, kwingine hakuna, kwingine hakuna. Nikumbushe Wakenya, kuishi kwa demokrasia, nchi ambaye iko na demokrasia, nchi ambaye iko na uhuru wa wanahabari, sisi kama taifa hatuna nguvu ya kuficha chochote. Yale ambaye yanatendeka tunawaambia. Hii siyo siasa, hii siyo kabila ama ukabila. Twaongea juu ya maisha, juu ya hii ugonjwa ambao huna kwa leo suluhu ama hatuwezi kutibu. Usipojipenda we mwenyewe, penda mamako, penda ndugu yako, penda dadako, penda mtoto wako, penda jirani wako, na tuweze kuendelea na shughuli zetu tukijua ya kwamba Twafanya leo mambo ambaye sio ya kawaida. Kwenda soko leo sio vile ulikuwa unaenda juzi. Kwenda kanisa leo sio vile ulikuwa unaenda juzi. Lazima upange mipango yako, maisha yako kulingana na ile hatari ambaye ipo.
Ni sauti yake Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akizungumzia jinsi ambavyo maisha ya kawaida yamebadilika kutokana na janga la corona nchini Kenya. Labda nikujulishe tu msikilizaji kwamba kufikia sasa majimbo 45 nchini Kenya yameripoti visa vya corona. Jimbo la Baringo ndio la karibuni zaidi, kisa kimoja kimeripotiwa katika mji ama eneo la Marigat. Robi, nirudi kwako tena. Kando na haya ya pombe na watu kutotoka nje usiku, kuna kingine ambacho kimeangaziwa katika hotuba ya Rais Kenyatta hii leo?
Naam, Roni, amezungumzia pia suala la Wizara ya Afya sasa kwamba inaweza kuwataka wale wahudumu wa afya na madaktari ambao walikuwa wanaelekea kustaafu au waliostaafu kurejea kufanya huduma kutokana na kwamba wale ambao wako saa hizi wahudumu wa afya na madaktari wanalemewa na visa ambavyo vinazidi kuongezeka kila uchao. Pili, pia amezungumzia kwamba vituo vya spoti kama viwanja vya kuchezea michezo na shule na asasi nyingine za serikali sasa huenda zikageuzwa zikawa maeneo ya karantini au maeneo ambayo yatakuwa yanatoa huduma kwa ajili ya wale ambao watakuwa wameathirika na corona. Na pia amezungumzia swala la kwamba Wizara ya Elimu hivi karibuni katika siku chache zijazo itafanya mkutano kuangazia miongozo na taratibu za kuhusiana na masuala ya elimu, na vile vile pia amesema kwamba kutatengwa siku ya kitaifa ya maombi ili kuiombea nchi kukabiliana na corona.
Naam.
Bila shaka, asante sana Caro Robi mwenzetu huyu anayefanya kazi kutokea nyumbani akitupatia taswira ya jinsi hali ilivyo nchini Kenya. Lakini cha msingi mazimu ni kwamba kwa wanywaji wa pombe wamepata pigo, maanake kuanzia usiku wa leo hamna vilabu, hamna hata kuuzwa pombe katika migahawa.
Yaani ni pigo kubwa mno. Kuna mtu ambaye pengine hawezi kufikiri bila kutoka kwenda kwenye kilabu cha pombe. Kuna mchezaji